Marekani kivuruge wa dunia ambaye anaendelea kumsapoti Myahudi kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza. Na tumekuwa tukiongea hapa kuwa Marekani amekuwa akimlipa Myahudi kwa mauaji, amekuwa akimlipa kwa vile anavyofanya, kwa sababu na baadhi ya wetu tumekuja kugundua kuwa kumbe lengo la Myahudi sio hiyo operation aliyosema eti anaenda kuwafurumua hawa wazee wa Gaza, anaenda kuwaondoa pale wazee wa Gaza. Hilo silo lengo la Marekani. Kumbe lengo la Marekani ni kitu lengo la Myahudi ni kitu kingine kabisa, lakini wamekuwa wakisapotiana, maana Israeli na Marekani ni mtu na dada yake. Ukumbuke ile, usilisahau. Israeli na Marekani ni mtu na dada yake. Na ndio maana unaona hapa sasa watu ambao wana akili, watu wenye ufahamu mzuri na watu ambao wanatumia akili kama mtata Vladimir Putin, ndio maana unaona wao wanakuja na solution mbalimbali kuwa sasa solution ya kumaliza hivi vita basi tuweke hiyo two state solution, lakini pamoja na watu wengine wenye akili huko duniani. Lakini Marekani amekuwa sivyo hivyo, kwa sababu ukumbuke sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi sasa tuko kwenye siku ya 141 ya vita tangu vimeanza, tangu ile operation ambayo ilipewa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Na siku zote nawaambiaga na ninaomba niwakumbushe tena kuwa hawa Hamas sio walioua Wayahudi au raia wale ambao tunaambiwa ni raia 1300. Sasa hivi naendelea kushuka idadi, wasema ni 1100. Ni Israeli ndio iliua wale raia kwa sababu walikuwa wamepanic, na hawa Wayahudi hawakutaka hawa wazee wa Gaza waweze kuchukua mateka, kwa sababu wangetaka kuchukua mateka wangewalazimisha waingie kwenye mabadilishano. Silo lengo la Myahudi hata kidogo, kwa sababu lengo la Myahudi halikuwa ni wale alikuwa ni hilo lengo la Myahudi, kwa sababu kumbuke hawa wazee wa Gaza walipoenda kuonana na Vladimir Putin waliweza kumwambia na waliweza kumweleza sababu iliyowafanya wafanye ile operation ilikuwa ni kwenda kukamata askari hawa wa IDF, wakiwateka alafu wailazimishe Israeli, serikali ya Netanyahu, waingie kwenye mazungumzo, waingie kwenye mabadilishano, kwa sababu jela za Israeli zimejaa watu ambao ni wafungwa kutokea huku nini, kutokea Gaza. Kwa kuna wafungwa zaidi ya 6,000 kwenye jela za Israeli ambao wako pale. Kwa hiyo hii ikawa hawa wazee wa Gaza wamefanya ile operation, lengo kabisa lilikuwa ni kwenda kuteka askari wa Kiyahudi au hawa askari wa IDF ili kumlazimisha Myahudi aje aingie kwenye mazungumzo nao, waingie wawe kwenye mazungumzo sasa ya kutaka kubadilishana nini, kubadilishana wale wafungwa. Sasa hiyo idea kwa Israeli ilikuwa ni mbaya, kwa sababu Israeli yeye hakutaka kuingia kwenye mazungumzo na nani, na wazee wa Gaza. Lengo la Myahudi ilikuwa ni kufutilia mbali kabisa, wasiwepo kabisa wa Palestina. Sasa tena wakianza kulazimishana mambo ya kubadilishana wafungwa, matokeo yake yangekuwa ni kuwa hata mataifa mbalimbali yangekaa yanashuhudia, wangesema hiki kitu hakijakaa sawa. Kwao ndilo hilo lilikuwa lengo la nani? Lengo la Myahudi. Kwao katika ile taharuki sasa, kwa sababu hawa jamaa wamevamia kwa haraka, katika ile taharuki ndio akajikuta sasa ameanza kupiga piga ovyo katika kuzuia wasiondoke na mateka hawa wazee wa Gaza. Sasa wale, kwa sababu wazee wa Gaza wamekosa askari wa kuwateka, walichokifanya wakaamua sasa kuchukua raia waondoke nao, yani wasiwe wameenda bure, wawe wamechukua raia ambao ikibidi basi Israeli watalazimika kuingia kwenye nini, kwenye mazungumzo. Ndio matokeo yake sasa, wakati kwenye ile mambo ya kuweza kutaka kuwazuia ili wasiweze kwenda na hawa mateka, ndio wakajikuta wanaua mpaka raia wao. Sasa nataka uelewe vizuri, kwa sababu hawa jamaa hawa Hamas walipoenda kule kwa bwana mtaalamu Netanyahu, walienda walimwambia kuwa sio lengo letu sisi kuua watu, lakini pia na kitu kingine walichokiongea wakamwambia Vladimir Putin kuwa yani dini yetu inakataa tusiue watu, kwa hiyo hatukwenda kule kuua watu, na kama mauaji yalitokea basi ilikuwa ni bahati mbaya, lakini lengo lilikuwa sio kuua nani, kuua raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo ndivyo sasa. Tumeona Hawa UN, Umoja wa Mataifa, wamekuwa wakiitisha mara nyingi sana ili vita viweze kusitishwa, vita visiweze kuendelea kwa sababu maafa ni makubwa mno. Na sasa hivi njaa ndio inayowatesa ndugu zetu kule wa Palestina. Njaa inawatesa na chakula hamna. Lakini unakumbuka walisema hawa wazee wa Gaza, kwa sababu Myahudi alienda pale akisema kuwa anataka kufanya hizo operesheni zake. Ya kwanza ni kurudisha mateka waliotekwa, lakini ya pili ni kukomboa sio kukomboa, kuwakomboa mateka ndio ya kwanza, lakini ya pili ni kufutilia mbali ili kundi la wazee wa Gaza. Kwa ndicho walichokuwa wamekiongea huyu Myahudi. Na Myahudi ameenda kule na ameenda kule, lakini unaona malengo yako tofauti. Malengo sio kwanza kukomboa mateka, kwa sababu idadi ya raia wanaokufa ni wengi kuliko mateka. Ndio kile wanasemaga bora mtu mmoja ajitoe sadaka aokoe watu 100. Lakini hawa mateka wako 130. Lakini watu wanaokufa pale ni watu 30,000. Na hawa watu 30,000 ukumbuke ni raia wasiokuwa na hatia. Kwa unakuja kugundua lengo la Myahudi halikuwa ni mateka, bali lengo la Myahudi lilikuwa ni kuua Wapalestina ambao mpaka sasa idadi imefika 30,000. Na jana hapa mnaona baada ya kule Rafah kinachoendelea kule Rafah, maana walisema hawa wazee wa Gaza wako kaskazini mwa Gaza, wakawafuata kule, wakawaambia raia hamieni upande wa kusini. Raia wakaondoka wakahamia upande wa kusini. Wakawafuata tena huko kwa upande wa kusini. Sasa raia mahali ambapo ni pazuri na mahali ambapo ni salama ni huku Rafah, kwa hamieni kule Rafah. Raia wakahamia Rafah kama watu 1.5 M, watu 1,500,000 wakahamia upande wa Rafah. Alafu wameendelea tena waenda kuwafuata huko huko Rafah na kuanza kuwaua huko Rafah. Kwa unakuja kugundua lengo la Myahudi halikuwa ni hawa mateka. No, lengo la Myahudi lilikuwa ni kitu kingine kabisa, kitu tofauti kabisa kabisa, wala hata sio hawa mateka. Kwa hiyo unakuja kugundua hilo jambo liko namna gani. Kwa hiyo Marekani sasa, kwa sababu Umoja wa Mataifa umekuwa ukiitisha, hii ni mara ya tatu juzi hapa wameitisha tena vita vile visitishwe, Myahudi aweze kuacha vita, aache kupigana kwa sababu maafa ni makubwa. Lakini Marekani ndio yeye amekuwa siku zote akipiga kura ya Israeli au Myahudi aendelee kupigana, Myahudi aendelee kuwanyoosha, Myahudi aendelee na operation yake anayoendelea nayo. Kwa hiyo lakini pia vile vile imeonekana drone inaitwa MQ9 nafikiri kitu kama hicho. Zimeonekana kwenye anga la Gaza ambayo hii iko ni ya Marekani. Kwa unaona Marekani namna anavyosupport nini, anavyowasupport moja kwa moja hawa Wayahudi. Kwanza amewapa fedha, amewapa silaha, lakini kwa asili pia unaona anawasaidia Wayahudi kwenye hii vita ya ardhini, kwa sababu ndio wameingia tayari pale hawa askari wa Kiyahudi ndio wameingia ardhini kule Rafah. Kwa hiyo kupitisha hiyo drone hiyo huko juu iweze kuspy, manake ni kuwapa sasa location kuwa eneo fulani lina adui na eneo fulani halina adui. Kwa hiyo anawasaidia, kwa sababu Marekani ameendelea kuwasaidia na ameendelea kuwatetea, ameendelea kutetea mauaji ambayo yanaendelea, mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, mauaji ya wamama wasiokuwa na hatia, mauaji ya watoto wasiojua chochote, maskini wa Mungu. Ameendelea kusupport. Kwa hiyo ndio maana unaona anapeleka hizo drones kwa ajili ya kusaidia jeshi la Israeli kuweza kujua maadui wako wapi, kuweza kujua askari wanaopigana nao wako wapi. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo, ndugu zanguni. Sasa wale wanaosema taifa teule la Mungu, kwa sababu hapa unajua kuna taifa teule alafu kuna chama cha Mungu. Kwa naona kuna taifa la Mungu na chama cha Mungu. Sasa hivi vita, je, ni nani atashinda? Kwa kweli maafa ni makubwa huko Gaza, maafa ni makubwa mno, lakini Marekani bado anataka huyu Myahudi aendelee kuua watu mpaka unashangaa. Marekani unanufaika na nini? Unafaidika na nini watu wakiendelea kufa? Marekani ni kipi unachonufaika nacho? Lakini ni mnufaika mkubwa kwa sababu anauza silaha, ni mnufaika mkubwa kwa sababu ya ule ushetani walionao kuwa wanataka wapunguze idadi ya watu duniani. Kwa vita pia ni njia mojawapo ya kureduce population, kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa ndio maana, kwa ndugu zangu, ni ndivyo mambo yanavyoenda. Marekani anaendelea kumsupport huyu Myahudi wake ambaye ameendelea na mauaji huko Gaza. Tuwaendelee kuwaombea ndugu zetu ili amani iweze kuwepo, lakini amani sijui itakuwaje, lakini ndivyo hivyo. Haya, kwa mtu ambaye unaona una uchungu, Na hawa watu wanaokufa hauwezi ukaanza kusupport ukasema kuwa Israeli anachokifanya ni sawa. Vita vipiganwe, lakini sio kuua raia. Hata Vladimir Putin anapigana vita Ukraine, lakini haui raia. Lakini hawa, huyu Myahudi yeye kazi yake ni kuua raia. Ni jambo ambalo ni la ajabu kwa kweli. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika. Tunawashukuruni sana. Asante sana.